Hi Zeze Lovers, karibuni tena ZezeTV. Kama tunavyojua mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Karim. Nataka kushare na nyie jinsi ninavyovaa velvet turban. Kama mnavyojua huu mwezi tunatakiwa tuwe modest. Karibu nami. Mimi huwa napenda velvet turban ambazo zina rangi nyingi tofauti tofauti na ndivyo zilivyo. Lakini leo nitaonyesha aina tatu. Niko na blue hapa, niko na royal blue na niko na red. Tawaonyesha jinsi ninavyovaa aina tofauti tofauti. Zaidi ya kuwa na hizo unatakiwa uwe na pin, of course. Pin kama hizi. Mimi na kakibanio kangu haka ni kwa ajili ya urembo zaidi, lakini hizi ndio muhimu. Tayari nimeshavaa, unabidi of course ufunike nywele ili zisichomoke chomoke kwa wale of course wenye nywele kubwa, wenye nywele ndefu. Kwa hiyo mimi tayari na kibagarashia changu hiki, eti kibagarashia eh? Yes, ila kina kitu hiki ambacho kinasaidia hii turban isiweze kutoka. Maana imagine uko kipara ukitumia hii sikitachomoka. Kwa hiyo hii inaenda kuzuia hii at least iweze ku stick. So naenda kuanza na hii. This is my favorite color, red. Kikubwa unajua, kama mnavyoiona iko hivi ndefu, nyingine ziko ndefu zaidi, utaiona kuna moja ndefu zaidi, itaonyesha jinsi ya kuivaa. So ina kama nini hivi hapa, sijui hii inaitwaje, zimepishana hivi. Kwa hiyo hii sehemu ya kupishana ndio naenda kukaa hapa mbele, naenda kuingiza kama ifuatavyo. Utajitahidi hii hapa mpishano uwe hapa mbele bila kuharibu huu mzunguruko kwa nyuma. Sio unahangaika hapa ikae. Okay, kuna wale wenzetu wenye makomo hivi mmebarikiwa. Naona inasaidia kukaa. Kwa sisi parangoto tuna stick hapa. Kwa hiyo hii ni step ya kwanza kuivaa yenyewe. Alafu step ya pili ili kufanya ipendeze, sababu hii ni ndefu sana. So unavuta hii, unaichukua ya juu, unaivuta. Kwanza kuivuta hii inakupunguzia urefu wa hii kitu, wa huu mkia huko nyuma, na kufanya ianze kufanya style sasa. Itategemea, wengine wana kichwa kidogo sana, wengine wana kichwa kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa style yangu ambayo napenda, kwa hapa nakuwa naona sababu mimi sina kichwa kirefu na kichwa kadogo. Kwa hiyo hapa inakuwa nimepata ule mzunguko wangu naupenda. Ukishamaliza hapa unabana na pini. Kama nilivyoonyesha pini zangu ni hizi. Unaibana hapa nyuma ili kufanya isije ikachomoka. Ukishamaliza unatafuta hii ngo yako hapa. Na ukiona kama haiko settled unaweza ukaweka pini kuifanya stick isisogee. Kusaidia wewe hapa isicheze cheze sana. Ina rangi tofauti tofauti, so una pick rangi inayofanana na sababu huku mbele haitaki tuone tena mapini yamechomoza. So hii sababu ina nini kichwa cha red inasaidia hii pini isionekane. Jitahidi nywele zisionekane, ifiche kote. Yeah, I'm done. Huu ni kwa muonekano wa kawaida kabisa, maybe unaenda ofisini ambayo haina vurugu vurugu, hamna vurugu chance, unaona unaweza kuinama uka shake sababu zile pini zimeshikilia na ukawa yani like uko smart, modest. Be preach.
Unaweza kuona tofauti ya hii na ile, sikuleta ile imekunjwa mbele na hii ile kilemba changu cha ndani kimekuwa kirefu zaidi kuelekea juu. Yes, yani natafuta kama mlima hivi, kina mlima ukompare na ile ya zamani ya mwanzo niliyofanya na mlima. Hizi pini zinakusaidia wewe, hii kama nilivyowaambia isi anguke, istika hapa. Kwa hiyo kunachukua hii turban na iunganisha na kile kikofia changu cha ndani. Kumbuka kile kikofia kina dude nyuma, yenyewe anaita help me. Yeah. Na huu maalum ni muonekano, maybe unataka kutoka, una kashughuli, umeenda kwenye iftar nini, harusini, maybe kuna shughuli sehemu fulani, ukiwa umetoka una iwe usiku, ikiwa usiku of course unapatika hii. Yani inakuwa sehemu fulani ya kusherehesha sherehesha ambayo unaenda nini, of course watu mnalikwa iftar sehemu tofauti tofauti. Huu ndio muonekano wa kutoka nao. Hii ni ndefu zaidi, ni ndefu kukompea na hizi zote, nayo ina style yake. Utaendelea kuweka pinzi, zinasaidia kubana ile help me na hichi kitambaa ili kisifanyaje, kisiweze kutoka, sababu hapa tuende kubana zaidi. Nimejaribu kutengeneza mzunguko wa kichwa changu kubana katika kukakapa kakichwa paps, alafu ndio unaleta hii. Hii safari hatuizungushi, nitaifanya, unaweza ukaifanya hivi. Kwa wale wenzangu wa maselfie nini, hapo unapata ka selfie kako ndani ya turban velvet. Okay, ukapenda ukaona maybe inakuwa uncomfortable, ndio unaibana. Nachukua pini yetu kama kawaida, najiviringisha. Au kama tena wewe mtu wa swag zaidi, ukachukua na pini yako unapachika. Yeah, unakuwa umepata muonekano wa velvet turban kama hivi. Bila shaka mmeelewa jinsi ya kuvaa velvet turban in 3 modest ways. Tafadhali endelea kusubscribe ZezeTV sababu tutaendelea kukuletea mambo haya kwa wingi zaidi. To follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashion. Thanks for watching. Ciao ciao.
One, action.
Hi Zeze Lovers, karibu.
Sauti. Ongeza sauti. Action.
Hi Zeze Lovers, karibu tena ZezeTV.
Hiyo hapana. Ya kawaida.
Kile, come, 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 please. Oh, the box inside there. That's why this box is. Oh, no, it's not here.
Huwa akija huyu mweki kwenye ZezeTV.
Mwache.